Wewe ni Mungu.
Leo nimekuletea simulizi ya Daudi mwana wa Yese. Uisikilize kwa makini uweze kujifunza kitu. Bwana alinena maneno haya akimwambia Samweli, akasema.
Hata mimi nitamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese Bethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanawe.
Samweli akasema.
Nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua.
Baada ya Samweli kuwa amejitetea mbele za Bwana ya kwamba anawezaje kwenda, maana Sauli akipata habari hiyo atamuua. Kwa kuwa Sauli alikuwa tayari roho mbaya imekwisha kumwingia, hataki kusikia habari zinazomhusu Samweli wala mtu mwingine yoyote yule, kwa kuwa Samweli ndiye alitumwa na Bwana kwenda kumwambia Sauli ya kuwa Mungu amemwacha. Kwa maana hiyo Sauli aliingiwa na ghadhabu juu ya watumishi wa Bwana, hakutaka kabisa kuwaona au kuwasikia. Ndiyo maana Samweli alihofu, na ndipo akamwambia Bwana akisema, je, nawezaje kwenda? Lakini Bwana akamwambia.
Chukua ndama pamoja nawe, ukaseme, nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. Ukamwite Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayotenda, nawe utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako.
Samweli akafanya hayo aliyosema Bwana, akaenda Bethlehemu. Wakaja wazee wa mji kumlaki wakitetemeka, nao wakasema.
Je, umekuja kwa amani?
Naam, kwa amani. Nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Jitakaseni, njoni pamoja nami kwenye dhabihu.
Akawatakasa Yese wanawe, akawaleta kwenye dhabihu. Ikawa Samweli alipowaona wana wa Yese, maana alimuona Eliabu kwa vile alivyoonekana na kwa vile alivyokuwa mkubwa wa umbo na mrefu, alisema haya Samweli moyoni mwake.
Yamkini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake.
Lakini Bwana akamwambia Samweli,
Usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo.
na kukumbusha kusubscribe na usikose sehemu ya pili, maana inaendelea.